Ndugu zangu, maisha ni safari. Safari tunayoianza tangu Mungu anapotuzawadia uhai. Safari tunayoianza pale tunapozaliwa. Na Mungu aliyetuzawadia uhai ametuumba kwa namna ya pekee kabisa, tofauti na viumbe vyote. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema kwamba mwanadamu ni kioo cha Mungu. Lakini hata kioo ni lazima kitunzwe. Kikiota ukungu kinatoa picha potofu. Na mwanadamu akisakamwa na ukungu anatoa picha potofu ya Mungu. Ili mwanadamu aweze akawa kioo cha Mungu kwa usahihi, anahitaji kujawa na Roho Mtakatifu. Na Roho huyo tunaalikwa kumruhusu ayaongoze maisha yetu, ayaangaze na kuyatakatifuza, atujalie kukua katika njia za Mungu. Sisi tulioumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake, pia tumepewa hadhi ya kuzaliwa upya katika Kristo kwa njia ya ubatizo. Kwa ubatizo wetu tumeufia utu wa kale, tukaanza maisha mapya yaliyosimikwa katika Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Na kwa sababu hiyo tunaalikwa na tunayo fursa ya kukua na kung'ara kama watoto wa Mungu. Ili tukue na kung'ara kama watoto wa Mungu, ni lazima tuwe na hekima ya Mungu ndani yetu. Sasa neno hekima linaweza likawa na tafsiri mbalimbali. Linaweza likatafsiriwa chepesi chepesi kama ni ujanja wa maisha, kama ni ustadi wa maisha. Lakini hilo ni tafsiri jepesi sana. Hekima ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukitaka kuwa na hekima ni lazima tumkaribishe Mungu akite makao yake ndani yetu, aweke maskani yake ndani yetu, atukuze na kutuelekeza katika njia na mipango yake. Kwa bahati mbaya lakini, mara nyingi wanadamu tunajiruhusu tusakamwe na malimwengu na hivyo kupoteza ule wito wa kumruhusu Mungu akite makao yake ndani yetu. Hilo Ni la kusikitisha, na hilo tunapaswa kuliepa, kwa sababu Mungu asipopata makao ndani yetu, basi tunadumaa, tunadumaa, tunadumaa kiroho, kimaadili, kiimani na kwa chochote kile kilicho chema. Napenda niwaalike tutambue heshima tuliyopewa ya kuitwa na kujaliwa kuwa wana wa Mungu na makao ya Mungu, makao ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kuimarika katika yale yampendezayo Mungu na yanayotangaza ukuu wake na utendaji wake. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo, mwalimu mwema, akiwafundisha makundi. Tumeambiwa kwamba makundi mengi yalimfuata yakitaka kumsikia. Lakini hata katika hayo makundi ni lazima tubainishe. Walikuweko wengine wadadisi tu, wanataka kusikia atasema nini, wanataka kumtega wapate kumshutumu, kumshitaki na baadaye kumuua. Wengine lakini walikuwa na kiu ya kweli, na ni matumaini yangu ninyi mnaosikiliza hili neno la Mungu mnayo kiu ya kweli. Ukiwa na kiu ya kweli, utajitahidi pia kujijenga kwa yale mambo yanayoimarisha utendaji wa Mungu ndani yako. Kama yapi? Moja, kujikita katika kulisoma, kulitafakari, kulisali neno la Mungu ambalo kama tunavyosoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 linapaswa kuwa taa na nuru ya maisha yetu. Neno lako ni taa ya kuniongoza na dira ya miguu yangu. Tutende haki kwetu wenyewe kwa kujizoeza kulisoma, kulisali na kulitafakari neno la Mungu. Pili, tujenge mazoea ya kupenda sala na kusali. Kusali sala za pamoja, kusali sala za binafsi, lakini nipende kusisitiza kujipa fursa ya sala za moyo, tafakuri. Zama zetu, ndugu zangu, ni zama za vivuli na kelele nyingi. Zama za vivuli na kelele nyingi. Vivuli hivyo na kelele hizo, tusipokuwa makini, vinatufanya tunapoteza mwelekeo, tunakuwa magarasha, tunakuwa watupu, tunakuwa hovyo. Sio heshima yetu kuwa hivyo.
Ni heshima yetu kuwa na uthabiti na kina ndani yetu. Jambo la tatu, ni muhimu kwetu kujihusisha katika ushuhuda wa Kikristo. Ushuhuda wa Kikristo unaojidhihirisha kwa matendo mema, matendo yanayoitangaza Injili, matendo yanayodhihirisha matunda ya Injili ndani ya maisha yetu. Katika Injili tuliyosikia, Yesu amewafundisha watu akitumia mfano wa mpanzi. Mpanzi alitoka kwenda kusia. Mbegu nyingine zikaanguka njiani, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Sasa tusisahau kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa mwalimu wa kilimo, na halikuwa ni lengo lake kufundisha kilimo. Fundisho la Yesu kuhusu mpanzi ni fundisho linalotuhusu sisi, wewe, mimi na kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu kwa heshima yake kama kiumbe aliyeumbwa na Mungu, kwa heshima yake kama kiumbe aliyekombolewa na Kristo, kwa heshima yake kama mbatizwa, ameitwa akuwe azae matunda mema, matunda ya ufalme wa Mungu. Chembe ya imani iliyooteshwa ndani yetu ni kielelezo cha mbegu njema. Ila hiyo mbegu inakutegemea wewe unavyoipokea, unavyoitunza, unavyoipalilia na kuikuza. Inategemea pia wewe uko mtu wa namna gani. Wako watu ambao ni mithili ya njia, uchochoro, mapito ya kila uhovyo. Katika maisha ya mtu wa namna hiyo ni vigumu sana mbegu kutua, kuchipua na kuota. Itadonolewa na ndege kwa haraka. Maisha ya watu wengine yanafananishwa na mwamba, hayana kina, hayana rutuba. Kwa hiyo hata kama mbegu itadondoshwa juu yake, haitaweza kukua ikazaa matunda. Haraka itagonga mwamba na kusinyaa. Na mwamba katika maisha yetu ni yale matendo ya uhovyo, matendo ya ukorofi, matendo yasiyodhihirisha imani wala maadili mema. Hayo hayamsifu Mungu, hayo hayaitangazi Injili, huiua na kuidumaza Injili. Mwisho, tumesikia juu ya mbegu zilizoota juu ya udongo mzuri, na udongo mzuri nao Unatofautiana tofautiana. Kuna udongo mzuri wenye mbolea, udongo mzuri uliofifia na udongo mzuri uliochoka. Aina zote hizo kila mmoja itazaa kadiri ya undani wake. Kwa hiyo hata kati yetu wanadamu tunatofautiana tofautiana. Wako watu wazuri kwa kila hali, watu wa imani, watu waadilifu, watu wacha Mungu, wapenda amani, wapenda haki, wenye busara na kila lililo jema. Tunamshukuru na kumtukuza Mungu kwa uwepo wa watu kama hao ambao wanatuonyesha mfano mzuri wa kuiga. Wako pia watu wazuri ambao lakini wanajikuta katika mazingira magumu katika nia yao ya kupambana na kutenda mema, wanajikuta katika mazingira ya kuzorota, mazingira yasiyowaunga mkono. Hata hivyo wanajitahidi pamoja na maanguko ya hapa na pale, wanazaa matunda yanayompendeza Mungu. Hao ndio wale wa 60, hao ndio wale wa 30. Ndugu zangu, ni wito wa kila mmoja wetu kuzaa matunda yanayoakisi ufalme wa Mungu. Kwenu wanangu mnao graduate, mmeanza safari ndefu tangu chekechea, shule ya msingi, kaja seminari na sasa ndio lala salama. Tunaweza kusema mmepiga hatua fulani ya makuzi, lakini naomba niwakumbushe kwa msisitizo, safari ya maisha inaendelea, nanyi mnapaswa kuendelea kujenga juu ya msingi ambao mmeujenga mpaka sasa, mkikuza na kupalilia vipaji na tunu ambazo Mungu amewajalia. Hivyo kwamba mudhihirike kuwa na hekima, mdhihirike kuwa na maadili, mdhihirike kuwa watu wema, mdhihirike kuwa watendaji wazuri ndani ya kanisa. Pamoja nanyi leo tunamshukuru Mungu kwa neema aliyowajalia mpaka siku ya leo. Lakini pia pamoja nanyi tunamuomba Mungu aendelee kuwategemeza kwa neema na uwezo wake wa kimungu, kusudi muendelee kukua na kuzaa matunda mema. Tunawaombea mnapoelekea sasa kwenye mtihani wenu wa kidato cha nne, muwe na utulivu. Maandalizi mtakayofanya yawe mema, muibuke mkiwa na mafanikio makubwa. Na mkiibuka kidedea, seminari yetu nayo itakuwa kidedea. Wazazi wapendwa, Nafurahi kuwa nanyi katika adhimisho hili. Ni muhimu uwepo wenu kwa sababu ninyi mnaendelea kuwa walezi wa kwanza wa vijana walioko hapa seminarini. Sisi mliotukabidhi hawa vijana wakajiunga na seminari, hatuchukui jukumu lenu. Tunaungana nanyi katika kuwalea, kuwafunda, kuwajenga. Nawashukuru kwa ushirikiano mlioonyesha mpaka siku ya leo ya kushikamana na mapadre na watendaji wengine katika kuilea miito ndani ya seminari yetu. Nikuombeni muendelee kuwasindikiza watoto wenu, kwanza kwa mfano wa maisha yenu wenyewe, hivyo kwamba wako seminarini au wako nyumbani, mfano wanaoupata unakuwa ni mfano thabiti, mfano dhahiri. Aidha, muendelee kuwaombea watoto wenu kusudi mapenzi ya Mungu katika maisha yao yadhihirike na yatekelezeke. Mwisho, nawaalika tuendelee kumwomba Mungu azidi kuwaita vijana wema, waadilifu na watakatifu wafuate miito mitakatifu kwa ajili ya usitawi wa kanisa lake. Amani ya Kristo iwe nanyi. Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.